KT Shop katikati ya jiji la Dar es Salaam. Kama unavyoweza kufahamu ni sehemu au wanasema ni kijiwe cha kistaarabu ambacho kilianza mwaka 1968. Mwaka huu tutakuwa na inayoitwa Golden Jubilee, na maana kwamba ni miaka 50 toka KT Shop ianzishwe. Wapo waliopo nyumbani wanafahamu nini kilichopo na unaweza kaona ni vizazi vinavyobadilishana katika umiliki wa eneo hii. Chai ya hapa ni aina yake, wengine wanaita dawa. Kuna wengine leo hii wanaweza kuwa wametua kutoka Dodoma na wakafika hapa. Maana yake ni kwamba si chai tu bali pamoja na watu ambao wanakutana hapa kistaarabu kabisa, kubadilishana mawazo na mambo tofauti baada ya muda wa kazi. Lakini kama kawaida sisi huwa tunakuwa hapa kwa nyakati maalum kuweza kuongea au kuwafuata wastaarabu wa mji huu kufahamu yale yanaendelea katika anga ya michezo, na hii ni maalum kwa ajili ya Simba dhidi ya Yanga. La Liga itakuwepo hapa. Kuna mtu maarufu hapa, Don Khalifa, yeye ni Mspaniola ambaye anaishi katika nchi ya Tanzania kwa ajili ya mpira tu. Lakini hapa nipo na ndugu yangu Hasanoo, mpiganaji ambaye yeye mara nyingi amekuwa akituweka pamoja kuweza kufahamu kinachoendelea, na leo hii nimesema ni Simba dhidi ya Yanga. Hasanoo, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na asalamu alaikum wote mliopo hapa. Hasanoo, tumetinga hapa lakini naona leo kuna mdogo wako Sebene.
Sina wasiwasi, nipo na ndugu yangu, mdogo wangu, rafiki yangu, mpinzani wangu wa jadi, lakini rafiki yangu zaidi.
Mpinzani wako wa jadi. Nini kilichomleta karibu na wewe hapa?
Ana hamu tu ya kutaka kuzungumzia masuala ya kwake ya timu yake ya Yanga iko namna gani, inaweza kuingia katika mpambano wa kesho kutwa tarehe 30 au namna gani. Kwa hivyo nipo naye ili kumuondoa hofu, manake wakati mwingine Yanga wanapokuwa wamepata ile hofu juu ya mchezo wanaweza wakaingia mitini. Sasa nipo naye hapa karibu na mjenga kisaikolojia kwamba anayo timu nzuri ambayo inaweza kumsaidia angalau akafuta baadhi ya malengo au kusudio letu la kupeleka gharka pale katika klabu ya Yanga safari hii. Kwa hivyo yupo tayari, naamini kwamba ataweza kushawishi uongozi wake na timu yake waweze kujipambanua vizuri na waje tarehe 30 hiyo siku ya Jumapili.
Naam, ni mengi lakini kabla hatujasogea mbali, kwa nini KT na kwa nini kunakuwa kuna utofauti na vijiwe vingine hapa mjini?
Uzuri ni kwamba hapa KT ni kama unavyoona ni kwamba muda wote unanywa chai. Kwa hivyo ni kijiwe chetu au hoteli yetu maalumu kabisa kwa ajili ya kunywa chai, na kama unavyojua kwamba watu wanakutana hapa muda wote huu kwa ajili ya kubadilishana mawazo, lakini lengo kubwa kabisa ni juu ya utofauti wa kuweza kupata chai.
Naam.
Hili ndio ambalo linakutanisha hapa katika kijiwe hiki cha KT Shop.
Sawa. Sasa labda tulianzishe. Tuanze kwa Sebene. Karibu.
Asante sana.
Ili niweze kutawala haya mazungumzo inabidi hii mic moja niishike, nikigawa huku najua mtakuwa na maneno mawili matatu. Ni pambano ambalo Simba wanakuwa wenyeji katika pambano hili, Yanga wageni.
Upendavyo, upendavyo. Sawa sawa.
Pambano namna gani ambayo tunaitegemea? Ngoja na mimi nijisogeze nikae chini tu hapa, si vibaya kama nimejiunga hapa na nyinyi. Pambano namna gani ambayo tunaitegemea?
Of course kwa namna hali ilivyo, pambano litakuwa ni la kusisimua, lakini ni pambano ambalo linakwenda, Simba wanakwenda wakienda mikono nyuma, kwa sababu hizi mechi za Simba na Yanga mara nyingi sana hazitegemei kwenye historia au records za nyuma. Ni mapambano ya aina yake, yanategemeana siku namna ilivyo, lakini namna toka ligi ilivyoanza tumeona mwenendo wa Simba na mwenendo wa Yanga. Unauona kabisa mwenendo wa Yanga unaonyesha kila dalili maua yatachanua, yaani mnyama atalala, hiyo haina shida.
Sebene ameanza kidogo kwa maneno Dona. Ila leo tunawahi kurudi saa 3 sio saa 4. Mmemsikia maneno yake.
Ratiba ya KT ndugu yangu Patrick inajulikana. Last time nilisema kwamba hii ni klabu ya chai, wanakuja waungwana, tunakuwepo hapa kiasi milango saa 7, 6:30. Kwa hiyo hali kadhalika hata leo tutakuwepo tukijadili hili ambalo liko mbele yetu. Lakini nikimwangalia mdogo wangu Mudi Sebene, kwanza hatukiangalia ile appearance yake, ana hofu, tena hofu kubwa, na ni bahati nzuri kwamba ni kijana mdogo, nadhani hata mambo pressure hajapata, Lakini ningemuomba Jumapili sio mbali, aende hospitali acheki pressure, akiona iko normal aende mpirani, kwa sababu this time of course wana maneno ya kuponda kikosi kikubwa cha bilioni ngapi bilioni ngapi, lakini sasa hivi tunataka kuonyesha kwamba kikosi hiki kweli ni cha mabilioni na Yanga atafungwa, yasije akajirudia yale ya goli 6 na wasiwasi huo. Kwa hiyo nimuombe tu Modi Sebene, mdogo wangu, rafiki yangu, tunakunywa wote chai hapa, basi ajiandae kisaikolojia, kivinginevyo ataanguka uwanjani na itakuwa hasara kwake na kwa familia yake. Asante bwana.
Muda umeambiwa kisaikolojia ujiandae, lakini kabla sijakupa fursa ya kujibu, kushoto kwako hapa wanasema watu wazima huwa na busara zao pia. Najua wewe utaanza kutoa kwako. Kwa hiyo ngoja kwanza ni control, lakini umeyasikia maneno hapa ya mshabiki wa Simba Dona akiyazungumza.
Ndio nimeyasikia kama kawaida yao.
Naam.
Wanakuwaga na maneno mengi sana, lakini siku ikifika wananyamaza kimya, hata mitaani hawaonekani. Wanaanza kuteleza, ukikutana na teleza tu
Sasa kuelekea pambano hili la Jumapili, unadhani ni nini ambacho tunakitegemea, na je, watani wako wataendelea kuteleza?
Najua Yanga, kwanza Yanga ni bingwa kihistoria. Hilo ni moja litawabeba, kwa sababu wataingia uwanjani wakijua wao ndio wafalme wa mpira hapa Tanzania. Kwa hiyo hatutishiki sisi Yanga, tuko imara. Na ukiangalia timu ya Yanga imekamilika, kwa sababu najua timu ya wananchi inaungwa mkono na wananchi wote wako nyuma yao. Lakini Simba ukiangalia wanabebwa na mtu mmoja tu tajiri. Sasa mtu mmoja na yani ile hamasa ya kuungwa mkono na wananchi wengi wako nyuma yao. Hiyo peke yake itawafanya Yanga wapigane kufa na kupona.
No.
Alafu ngoja, alafu cha kuongezea, ukiangalia kwenye, kwa mfano angalia forward ya Simba inamtegemea Kagere na Kagere na Okwi na mwingine ambaye amepumzishwa yule nani yule Boko amepumzishwa na refari kwa sababu yule bwana na pressure nyingi, refari akaamua kumpumzisha, kumpa likizo ya likizo ya mwaka mmoja. Kwa hiyo hiyo sasa atabaki kule Kagere. Na sasa Kagere, huyo Kagere sio forward mzuri, kwa sababu yule kwanza na jicho moja. Sasa jicho moja kweli anacheza mpira na atawezaje kufunga mabao kwa jicho moja? Hilo ni moja. Alafu yule nani Okwi anategemea yeye so mpambanaji. Yeye kazi yake ni kuvizia, ni mviziaji. Ukimwacha kweli atakuumiza, lakini Yanga ni wajanja, hawatamwacha. Kwa hiyo atatoka kapa, kwa sababu Okwi atathibitiwa na huyu mwenye jicho moja hawezi kufunga, kwa sababu akipiga goli anapiga wash out nje, sababu ya goli moja ya jicho moja, anakuwa na jicho moja. Sasa ukiangalia huku Yanga, upande wa Yanga hapo unamkuta Makambo. Makambo yule ni forward wa mahesabu. Na ukimwona uwanjani ametulia, wala humwona anababaika. Anajiposition vizuri na akipata mpira one touch chwa, kagoli kamoja kameshaingia. Alafu mwangalie alafu Yanga ni maforward wengi. Ngasa anaweza akafunga. Anaweza kufunga. Alafu waangalie washambuliaji wengine kama kina nani wale? Kwena Tambwe kinani? Tambo ukipiga mpira wa cross, Tambo ukipiga mpira wa cross, kama usipomwangalia utalia machozi.
Safi, ngoja tumpate Mzee Ng'ombo hapa sana, neno kidogo anataka kujibu. Wazee wanataka kujibiana. Ngoja Mzee Ng'ombo nikushikie mic. Wacha nikushikie ongee vizuri.
Kwanza nashukuru taarifa ya mjumbe wa sasa hivi mwanachama wa Yanga, lakini kwa sema hivi, huyu makamu kule kwa timu ya mwenyekiti serikali ya mtaa hayumo. Kwa hiyo sio mchezaji wa kucheza wa Simba bwana. Simba timu nyingine bwana. Timu nzuri sana. Hao wanajidanganya Yanga hivi, lakini kwa sababu tunataka hela, wahamasishe watu kwamba wao watafanya vizuri, lakini uwezo wa kufanya vizuri hawana.
Sawa, mimi nairudisha mic kwako. Naona umekuwa unikitamani muda mrefu sana hapa. Sasa ngoja turudi kwako. Umeyasikia yaliyoanza na mpaka yalipofikia. Sebene tumempiga mute kidogo ili uendelee naye.
Sawa, nashukuru sana. Mimi naitwa Hafidh Hashim, ni shabiki na mwanachama wa klabu ya Simba. Nadhani kuna historia zimejipanga katika mashindano haya Simba na Yanga. Tumeanza enzi ya Mwalimu Nyerere marehemu, tulimpiga goli 6. Akaja Mzee Mwinyi tukampiga goli 4.
Akaja Mzee Mkapa tukampiga 4, akaja Jakaya tukampiga 5. Sasa angalia utawala wa Magufuli na marehemu Nyerere unaendana vipi? Kwa hiyo wajiandae. Tunachoomba tuwe wazima Jumapili, twende uwanjani, waache uoga, maana wana mtindo Yanga waoga kuja uwanjani. Waache uoga, twende uwanjani, mpira dakika 90 na matokeo watayaona. Simba kikosi kiko kizuri na timu ambayo iko imara katika ligi kuu ya Tanzania. Tuache ushabiki, Simba wako vizuri. Wao walichekelea Boko alivyopewa kadi nyekundu. Simba ina watu 16 wote wanajua kufunga. Kwa hiyo hilo swala la Boko aliweke pembeni. Tuna watu wadogo wengi sana. Kuna Kaeza, kuna Salamba, au Yanga hawajui, wao wanapiga kelele Boko, Okwi, Kagere, basi kuna watoto wadogo wanajua mpira. Simba ni timu ya mpira wa miguu. Tunataka kuweka historia na kumwenzi Mwalimu Nyerere na kumpa heshima Mheshimiwa Magufuli. Hilo Bwana Sebene ajiandae kwa hilo.
Na kabla siulishe kwa Sebene, kwa nini unakuwa na uhakika wakati kuna matokeo ambayo mawili mabovu kwa Simba, kupoteza na kutoka sare na Ndanda, na kikosi hiko hiko ambacho nakizungumzia?
Mpira hauna matokeo mabovu, mpira ni dakika 90. Kwa sababu ukisema mpira ni matokeo mabovu, juzi Barcelona, timu ambayo ina wachezaji bora duniani, imetoa draw na timu ambayo iko chini. Kwa hiyo ina maana Barcelona ni mbovu? Hiyo ni matokeo ya mpira, tunayakubali uwanjani. Tunacheza dakika 90 na wenzetu wanacheza. Usitegemee kwamba Simba kafungwa labda Simba mbovu. Yale ni matokeo ya mpira. Tatizo la Watanzania wengi tunaenda na matokeo uwanjani. Hatuangalii matokeo ya mpira yanakuja katika wakati gani na matokeo mangapi. Mpira una matokeo matatu: kufungwa, kushinda na kudraw. Kufungwa kwa Simba ni matokeo ya mpira, wala sio kwa sababu eti timu mbovu. Mbao walikuwa wanacheza, wanatafuta ushindi na wameupata. Kwa hiyo ni swala ambalo hata game iliyofuata na Mwadui, Simba imecheza mpira tumepata magoli. Je, nayo Mwadui ni mbovu na iko kwenye ligi kuu? Au ni mtazamo wa watu wasiojua mpira?
Nakusikia umeguna karibu yangu hapa, vipi? Jitambulishe wewe.
Bana, mimi naitwa Hassan Tembo. Kwanza mimi Yanga Afrika. Yaani Yanga Afrika toka nitoke. Kwanza Simba watutake radhi kwa sababu wameturudisha nyuma sana enzi za Fati huko. Umeona brother? Yaani enzi za Fati, kwa sababu haiwezekani tunarudi kule kwenye mpira kwamba ukishinda pointi 2 sio pointi 3 tena. Haiwezekani mechi 5 pointi 10. Wanaturudisha nyuma. Tuna mechi 4 sisi, pointi 12 kibundoni. Umeona bwana? Kwa hiyo haya maneno tu yatazungumza, lakini Jumapili tunakwenda tunapiga, tunaondoka. Tunabebwa na kila kitu Yanga. Kila kitu kinatubeba. Kwa hiyo si ni kupiga kuondoka tu. Hamna jingine. Alafu nafikiri hapa katikati hapa kuna vitu vinaendelea. Sasa Jumapili ndio naona watamaliza. Watachuja kabisa nani aondoke kwenye klabu yao, nani abaki.
Haya, Sebene. Yamezungumzwa hapa, Dona atajibu, lakini nataka mchango wako.
Nakusikia. Ndugu yangu Hafidhi ajui anachokiongea. Anazungumza hapa Simba haina Boko, haina Kagere, sijui kuna Kaeza, sijajua mimi wanacheza timu gani, kwa sababu toka ligi imeanza tunaona ni mtu gani ambaye anashinda, anafunga magoli ya Simba. Tofauti na Yanga. Yanga hadi kindoki shehe. Ikikaa kwenye nafasi anakufunga. Kwa hiyo unaweza kuona Simba tuna timu, Yanga tuna timu, amini Simba wana mtu. Kwa hiyo mimi nakwenda siku ya Jumapili. Nakwenda siku ya Jumapili ukizingatia na namna mwenendo wa ligi ulivyokuwa umeanza. Sawa? Sina wasiwasi. Na wapiga. Goli ngapi sisemi. Anaifunga nani sijui, kwa sababu Yanga bana tabia yao. Ajibu ana tabia, anaweza kukaa hapa KT Shop akafunga Manzese. Golikipa wao yule unamjua. Ukitungua hapa anaanguka kule. Lolote linaweza likatokea. Sijui labda Hasanoo anasemaje, naona anapocheka anakubaliana mimi.
Mpe maiki tumsikie kabla hatujatafuta mtu mwingine pembeni.
Hasano unasema.
Nafurahi sana, unajua mazungumzo yanahamasisha tuweze kwenda uwanjani na mfamaji heshi kutapatapa. Kwa hivyo ni maneno mazuri yenye kupendezesha. Naamini kila mtu anazungumzia juu ya uwezo wa timu ambayo anaipenda, lakini kiukweli ni kwamba mpira hasa unapokutanisha watani wa jadi hautabiriki, lolote linaweza likatokea. Lakini kubwa zaidi ni kwamba timu gani imejiandaa vizuri, timu gani na wachezaji wazuri, timu gani na mwalimu mzuri, timu gani na hamasa kubwa. Kama wenzangu ambavyo wamezungumza ni kwamba Simba imepoteza mchezo mmoja na imetoka draw mchezo mmoja katika michezo minne iliyokuwa imecheza. Kwa hivyo Simba imekuwa ina nafasi nzuri ya kuweza kujitathmini, kuona mapungufu yake ni yepi na wafanye kitu gani ili waweze kurekebisha kwenda mbele. Na moja kati ya marekebisho hayo wamefanyia majaribio kule Shinyanga, ni kwamba Imefanya vibaya Mwanza na imeweza kufanya vizuri Shinyanga. Kwa hivyo naamini wazi kabisa kwamba huyu mwalimu bado anaendelea kufanyia kazi yale mapungufu ambayo yaliweza kujitokeza na kuona namna gani anaweza au anakuja kupambana na timu ya Yanga ambayo kiujumla inayo historia nzuri, nikubaliane nayo. Katika michezo minne imeshinda michezo yote na imeshinda ikiwa iko nyumbani hapa Dar es Salaam. Kwa hivyo niwapongeze wenzangu kwamba wana timu ambayo wanayo maneno na wanayo sauti ya kujivunia kuingia katika mchezo huo wa kesho kutwa tarehe 30 huu mwezi wa 9. Kwa hivyo niseme kwa ujumla tu kwamba hizi timu ziko vizuri na ni timu ambazo zinafahamiana kwa muda mrefu sana. Kwa hivyo tuombe Mungu na tuombe uzima wetu siku hiyo ya tarehe 30 twende uwanjani kwa wingi. Naamini wazi kabisa kwamba aliyejiandaa vizuri ndio atakayeshinda, na kwa mtazamo wangu na muono wangu ni kwamba naiona wazi kabisa kwamba ushindi wa Simba upo mbele, kwa sababu unao vijana na pia unao wachezaji wazoefu wa muda mrefu, kwa sababu katika timu huwezi kuchezesha vijana watupu, lazima wawepo na watu wenye uzoefu, kwamba washirikiane kwa pamoja kuona namna gani wanaweza kunyanyua au kusaidia jahazi la kwao. Kwa hivyo mchezo utakuwa ni wavuta ni kuvute na utakuwa una kasi sana, wachezaji wote wana ujuzi, timu zote zina professional players wa ndani na nje ya nchi. Kwa hivyo naamini kwamba Simba ipo vizuri zaidi kwa sababu ina wigo mpana sana wa wachezaji, na kama alivyonithibitishia mwenzangu hapa, mpinzani wangu wa jadi, kwamba kuna wachezaji mpaka hivi leo katika Simba hawajacheza. Ni kweli hawajacheza, hawa wamewekwa akiba kwa sababu ligi na safari ndefu sana. Hatuwezi kuanza kuchezesha sasa hivi wachezaji wa timu nzima wakacheza kwa mara moja wakapata majeraha. Kama hivi sasa ni kwamba timu, mchezaji mmoja wa Simba amepumzishwa kutokana na uchezaji mbaya wa ndani ya uwanja, lakini wapo ambao watakuja kuchukua nafasi ya kwake, ni katika hawa ambao walikuwa wako nje. Kwa hivyo tupo vizuri na naamini mechi itakuwa nzuri na ushindi utakuwepo.
Haya, tupo vizuri. Dona najua na la kwake, lakini naona kuna mtu hapa anahitaji mic hapo. Haya bwana, jitambulishe hapo. Alafu tuambiwe ni mshabiki wa timu gani.
Kwa jina naitwa Saidi Matambu, mwanachama wa Dar es Salaam Yanga Afrika. Tunaendea kwenye mchezo wa Simba na Yanga siku ya Jumapili. Sisi tunaingia na confidence kubwa sana, ukae uelewe. Tunaingia na confidence kubwa kwamba tumeshinda mechi zote nne tumepiga, na kesho na mechi ya Simba ya siku ya Jumapili itakuwa mechi ya tano. Tunachukua pointi 3 kama kada yetu, tunaweka kapuni, tunakuwa na pointi 15, tunazidi kusonga mbele. Kadi siku tunavyokwenda sisi tunazidi kuimarika kwenye timu yetu. Pamoja na tubeza zetu upande wa pili kwamba sisi hatuna kikosi kipana, tuna kikosi cha wasiwasi, kikosi cha njaa, lakini njaa yetu ndio inatufanya sisi tuimarike, tuna umoja wetu. Ushanielewa? Kwa hiyo sisi tunategemea kwamba mechi ya Jumapili tunachukua pointi 3. Hatuna wasiwasi.
Haya, Yanga wanazidi kutambaa. Mpe mic hapa. Naona ametoka ndani kabisa, chai imekuja nje hapa. Chai imekuja.
Yanga huyo.
Haya, tusikie na ya kwako.
Naam. Jina langu naitwa Hafidh Salum Alwardi. Nazungumzia mechi ya Jumapili ya tarehe 30. Safari hii watake wasitake, Simba lazima wanakoga, kwa sababu safari iliyopita tuliwaponya ponya, lakini safari hii watake wasitake wanaumia, na wao wanalijua hilo. Na washauri wapenzi wa Simba wajiandae kisaikolojia, kwa sababu wamefungwa goli moja Mwanza kule, tayari wengine wameanguka chooni, wengine wameanza kusambaratika, hawajijui. Kwa hiyo wajiandae kisaikolojia. Hii sio mechi ya mchezo mchezo. Safari hii Yanga sio ya mchezo mchezo. Kuna wachezaji wa kisawasawa na wachezaji wenye moyo. Kwanza ni timu ambayo ina wachezaji ambao wanasajiliwa kwa moyo, sio kwa ajili ya kutaka pesa. Kuna kina Ngasavich, kuna Makambovich, kuna Ajibovich. Hawa wote ni balaa. Kwa hiyo wajiandae vizuri, wajiandae kisaikolojia. Najua Simba wanakwenda wengi uwanjani, lakini pia wajiandae kisaikolojia, kwa sababu wasifikirie yale yaliyopita. Wajue kwamba Yanga hii ni nyingine, na Yanga hii ni timu ya wananchi, sio timu ya mtu mmoja.
Hizo hizo 1000 moja zinazotolewa hizo hizo ndo zitakazoiumiza Simba, na wenyewe wanalijua hili. Sasa hivi tumeshasikia kwamba sasa hivi wameanza kuwayawaya, mara wanahama kambi hii, mara wanahama kambi hii, lakini mwisho wa yote watakwenda Uturuki, watakwenda Zanzibar, lakini mwisho lazima waje hapa. Kwa hiyo sisi tunawangoja hapa, na safari hii afe beki afe kipa, Simba wanaondoka.
No, haya. Dona, naona ulikuwa unaitamani mic hapo ulichojibu. Chukua mic Dona. Hii hapo, ngoja nimpe Dona hapo. Hii hapo. Ngoja Dona aende hapa. Dona alikuwa anataka kuruka.
Ndugu yangu Hafidhi, kuna kitu naanza kugundua hapa. Hawa wapenzi wa Yanga hawa naona wote wamekuwa watabiri. Maki utabiri unaotolewa na watu wa Yanga huu sijui wameuona wapi. Yanga tunawaheshimu sana. Kazi ya mzee wangu akisukuma pale, ambaye ni mwanasheria, ambaye hajawahi kutetea hata kesi moja ya Yanga, lakini najua ni mwanasheria. Lakini niwaambie tu ndugu zangu wa Yanga, wapenzi wa Yanga, mnazungumza sana kihistoria, lakini hivi katika wapenzi hao wa Yanga wote na wapenzi wa wanachama, ni yupi ambaye anaweza kusema kwamba kesho kutwa tunapigwa? Lazima awe na maneno ya kujifariji. Mudi Sebene mdogo wangu na mheshimu, anajifariji. Ndugu yangu ananipaga chai ambayo ina sukari, anajifariji. Lakini niwaambie, sisi kwa kutumia mtandao wetu wa Makachero, sisi watu wa Simba tumejaribu hawa wachezaji wao wote wanaowasifia. Kuna huyu wanamuita Mwaikambo, wanamuita Makambo, kumbe ni Mwaikambo, alitoka kule Mbeya akaenda huko Kongo huko akabadilisha kutoka Mwaikambo akaitwa Makambo. Huyu Makambo hata huko kwao alikuwa ni mcheza show kwenye vile vibanda wanakaga mziki kule Kongo. Alikuwa anacheza show anapata shilingi mbili mbili. Hajawahi kuchezea timu yoyote katika ukanda huu wa Afrika, na kama kuna mtu ambaye alishamsikia kwamba Makambo amecheza timu yoyote katika Afrika, aniambie, nitampa zawadi. Kwa wamemleta hapa Mwaikambo akabadilishwa kawa Makambo. Kuanzia Jumapili watamkataa, watasema kweli bwana huyu ni Mnyakyusa na sio Mkongomani. Baada ya kipigo watakachopata Jumapili. Mzee wangu nikuombe kidogo, wewe ni kakaangu, umri umeenda, lakini ni kakaangu, nina wasiwasi, pressure unayo, vitu vingi vingi unaweza kuwa navyo, na nakujua mzee wangu, wewe huendagi mpirani, wewe hunaangalia mpira kwenye runinga, na vitu vyote unavyovizungumza unavizungumza kupitia runinga. Sijakuwa na uwanja wa Taifa toka umefunguliwa. Na kuomba radhi kama nitakuwa nimekosea, lakini weka kwenye TV yako, vijana wa Simba watafanya kitu pale, na naomba uite watoto wako, watakuja kuondoa hapa tefu. Najua utaangalia hapa, lakini watakuja kukubeba.
Historia yangu naijua.
Historia yako najua kwamba
Historia yangu mimi nikwambie, nimewahi kuwa mwenyekiti wa tawi la Yanga Mbozi. Na muda wote mimi nilikuwa naenda uwanjani, wanaanguka wananyanyuka, mimi niko vile vile.
basi ona roho ngumu.
Kwa hiyo usinione hivi kwa sababu nini kinachonipaga imani mimi ni kwamba Yanga kufungwa mara moja si hoja, kwa sababu huyu ni bingwa wa kihistoria.
Ndio.
Wewe ukinifunga leo mara moja mimi napoteza nini? Kwa sababu mimi ni bingwa wa kihistoria. Mimi ndio baba yenu. Ndio baba yenu, ndio baba yenu wa mpira wa Tanzania.
Kwa hiyo mzee wangu, unataka kuniambia kwa Jumapili uko tayari kwa lolote?
Kwa lolote tena natakuwa kwanza kuingia uwanjani. Na tutafutane.
Karibu, karibu. Kwa kweli mimi nitahakikisha nakaa karibu na wewe ili nikupe huduma ya kwanza.
Usikae mbali na mimi. Ile usimtegemee Kagere kwa sababu Kagere hawezi kufunga boko ndio basi tena. Lakini Kagere jicho moja atafunga.
Ngoja nikwambie mzee wangu, labda
Yaani jicho moja ana chongo.
nataka
Sasa na jicho moja tu kweli ataliona lango.
mimi naomba nikufahamishe kitu kimoja. Unajua unachozungumza, ukizungumza kwa kikosi kipana kama hiki cha klabu ya Simba, unazungumza mchezaji mmoja Kagere. Maana wewe umeng'ang'ana Kagere, Kagere, Kagere. Tuna kikosi kipana mzee wangu, nataka nikufahamishe tena, kikosi ambacho kina ni karibu wote wana uwezo sawa. Kama hukupigwa na Kagere,
Sasa mimi kwanza nikwambie, mimi nashangaa mnasema kwamba eti Yanga ina vijana. Unajua Wewe ni mpenzi, ni mshabiki mzuri wa mpira.
Mimi ni mshabiki na mwanachama wa klabu ya Simba.
Sasa nakuuliza swali. Wale walioingiza Yanga kwenye kombe la CAF, kwenye robo finali ya CAF ni nani? Kama sio vijana wadogo hao? Hao wengine wote wale wenye majina walikuwa wako pembeni wanagomea hawajalipa pesa. Lakini vijana wale wakina wadogo walipigwa hapa uwanja wa Taifa, waliwaliza hapo wakapiga vichwa go, piga vichwa go, ndio akaibeba Yanga.
Mzee wangu
Sasa Yanga hiyo ya vijana wadogo, yani mtaona ajabu Jumapili hiyo hiyo ndio watawaumiza. Kwanza kwa sababu kwanza wale vijana ni damu changa na wanahamu ya kupata majina.
nakuomba nisikilize mzee wangu, usizungumzie historia. Unapozungumza historia wakati kila kitu kinachofanyika ni Jumapili, unapoteza muda wako. Mla ni mla leo, mla jana kala nini bwana? Sasa ukizungumza historia ya mambo yaliyopita, mimi nataka kuzungumzia la Jumapili kwamba Yanga sasa hivi mko zufru, hali yenu tabani, mnajikongoja na Jumapili mmekwisha. Asante.
Yanga wako
Zufru hali.
Kaisi, kweli Yanga iko hivyo?
Ndio imani yake inavyomwagiza, lakini naamini anaongea kitu ambacho anakijua, kwa sababu historia ya vilabu hivi viwili kwamba yeye anajua kwamba Yanga ndo waanzilishi wa kila kitu, kwa maana ya kwamba watu wa kwanza kupata furaha kwenye taifa hili ni Yanga, na unapoita kwamba ni mabingwa wa kihistoria, kwamba historia nyingi za kwenye mpira naamini mzee wangu anajua kwamba zinatokana na Yanga. Kwa hiyo kwamba tunaelekea tarehe 30, kwamba dhana yake anaamini hivyo, lakini naamini yeye, uongozi wake, msemaji wao, kwa sababu ndo mtu wa kwanza kupata homa, kwa sababu anaifikiria tarehe 30, kwamba alichoielezea jamii, alichowaambia wana Simba, wao wanajua kwamba ugonjwa wake umetokana na nini, kwamba ni pressure, kwa sababu anajua kitakachomkuta tarehe 30. Kwa hiyo naamini kwamba tarehe 30 sio mbali, tuombe uzima, kwa sababu sisi wote hapa tupo, na tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie afya ili wote tukashuhudie tarehe 30, kwa sababu naamini kwamba tunapokezana kwa maana kutoa mataji kwenye taifa hili, japo kwamba sisi tumetoa mataji mara nyingi, lakini naamini tumemfunga Simba mara nyingi na tunaenda kuendeleza rekodi yetu ya kumfunga Simba mara nyingi. Kwa hiyo hicho naamini kwamba akae atarajie kwamba tunajua wamefanya usajili wa majina, ila Yanga wamefanya usajili wa wachezaji, na ndio maana ukiangalia clean sheet ya kwenye msimamo wa ligi kwamba ndio kikosi ambacho kimecheza mechi chache lakini kimekusanya pointi nyingi. Kwa hiyo tunaenda kuendeleza hicho kwenye mechi ya Jumapili, kwamba tutaendeleza kuwa na mechi chache lakini tutavuna pointi nyingi. Kwa maana na kwamba najua japo mbao wametangulia kufanya kile walichokifanya, kwa sababu tunaumia sana kwamba tulitaraji sisi ndio wa kwanza kuwafunga, lakini Mwenyezi Mungu ndo amepanga hivyo. Kwa hiyo naamini sisi tutakuwa ni watu wa pili kuwafanya kwamba wakalala mapema siku ya Jumapili.
Well, ni Wednesday Night Live hii, tuko KT Shop hapa katikati ya jiji la Dar es Salaam. Kumbuka kwamba kwa wale washabiki ambao wanataka kuangalia game hii kupata tiketi za VIP, tiketi zaidi ya 250 bado zipo. Endelea kuangalia vipindi vya Azam TV, utafahamu jinsi gani unaweza kujipatia tiketi hiyo ya kuweza kuangalia mechi ya watani wa jadi kwa kukaa katika eneo la VIP. Kuna watu wengi hapa ambao wameshiriki. Kuna mtu yoyote wa Simba au wa Yanga ambaye yuko pembeni hapa kabla sijarudisha watu wapi? Toa ala. Haya. Ngoja tuanze hapa bwana, jitambulishe alafu tuambie maono yako.
Kwa jina naitwa Ashraf Sadru Kiobia, ni shabiki lialia wa Young Africans Sports Club. Naomba nitoe tahadhari kwamba kinachotokea Jumapili ni dhahama. Tuna mtu mmoja anaitwa Makambo ya Solo. Huyu mtu hatari sana. Kitu ambacho kinakwenda kufanywa na Ajibu kupitia mguu wake wa dhahabu ni kitu hatari sana. Kwa hiyo tuwekane sawa kisaikolojia, wana Simba, marafiki zangu, ndugu yangu Haji Manara, takutafuta kwenye mtandao. Kwa kinachofanywa na Young Africa siku ya Jumapili ni dhahama, tunakwenda kuangamiza mfalme wa Simba katika msimu uliopita. Nakushukuru sana.
Safi. Pasie mwingine hapo. Maana najua mmejaa hapa.
Kwa jina naitwa Sabri, ni mshabiki wa Yanga. Sisi hatuna wasiwasi mechi ya Jumapili, ni kwamba tumeshajiandaa vya kutosha. Mimi tayari nahesabu pointi 15 ziko mfukoni mwangu. Kwa hiyo tunachokwenda kuangalia ni magoli yatafungwa katika staili gani basi.
Mwingine.
Kwa jina naitwa Suleiman Masato. Labda mimi na mtazamo tofauti. Kimsingi tunaenda kucheza mpira. Mpira ni mchezo unaochezwa hadharani.
Tunachotaka kusema ni kwamba Yanga tutajipanga, tutakuwa na discipline, tutajenga adabu ya kutosha katika uwanja, tutafanya hatutakubali kufanya kosa lolote ambalo linaweza kutugharimu. Kimsingi ni kwamba tunaenda kucheza na timu wao wanajitambua kwamba ni bora kwa sasa, lakini kwa uhalisia wa kimpira bado sijaona ubora wowote, kwa sababu mpira unachezwa kwa nafasi na timu bora inaweza kacheza pasi mpaka 10, 15 bila mtu kugusa. Yaani kama timu unacheza mpira unaupiga juu na kwenda control inakuwa hamna. Mimi naomba tu Jumapili ifike, tuingie uwanjani, tucheze mpira ndani ya dakika 90, maamuzi sahihi, waamuzi wasilete upendeleo, wasilete mambo tofauti, then dakika 90 zitaamua aliyo bora, aliyo na nidhamu ya uwanja, atakayefanya tight marking then atapata point. Ndio maneno yangu.
Endelea. Peleka, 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 peleka.
Ongea bwana.
Patrick.
Hapa zungumza.
Niseme.
Salamu alaikum bwana. Kwa jina naitwa Faisal Rubea. Mimi bwana sina ushabiki wa Simba wala Yanga, ila napenda tu akicheza kwa sababu kuna kama kajoksi fulani kanacheza uwanjani, lakini wachezaji wazuri tunapenda kuangalia. Kwa hiyo naomba mpira uchezwe kwa usalama zaidi na kwa amani.
Na Sebene. Sawa. Tuli kwanza hapa kwako. Nitarudi.
Patrick, mimi nataka niseme. Wanasema dalili ya ndoa ni uchumba. Yaani ukiona mtu anachumbia ujue ana dalili ya kuoa zaidi ya 80%. Wanasema dalili ya mvua ni mawingu, na ukisikia adhana ujue sala inakuja. Wewe mwenyewe umekuwa shahidi hapa, umekuwa unatembeza maiki, kila anayeshika Yanga, kila anayeshika Yanga. Lakini kuhakikishie hii KT Shop sio kijiwe cha Yanga. Tunao hapa kila siku wote. Jiulize swali, wako wapi? Confidence ishashuka.
Bwana Sebene anasema kweli Simba hawapo hapo.
Confidence ishashuka.
Upo?
Mimi nasema Yanga akifunga Simba natupa magongo anapona. Nasema Yanga akifunga Simba natupa magongo anapona.
Nipe niongee naye.
Basi
Mimi nimrahisishie kazi tu. Ikifika Jumamosi atafute shahidi anipe kabisa hayo magongo. Na uhakika. Na uhakika.
Umesikia maneno ya Sebene haya?
nimeshasikia maneno hayo. Nimeshasikia maneno hayo.
Kwa hiyo Bwana Patrick, mimi niwaambie wana Yanga wenzangu waondoe hofu.
Haya Sebene.
Tuna kila dalili ya kushaini katika kila sekta, katika kila idara, kuanzia washabiki, walimu, wanafunzi, kwa maana wachezaji, umeelewa? Hali ya hewa, japokuwa nilitikishika kidogo nilivyosikia nani ya hali ya hewa kwamba kuna kamvua katanyesha, lakini sisi iwe jua iwe mvua, najiamini kwa sababu naiangalia Simba, watu wote tumeshuhudia mambo mengi yanapita hapa ndani ya toka ligi imeanza. Mara mwalimu huyu hamtaki mwalimu huyu, mara sijui mtu kakosa kosa chupa maji mpaka apata malaria, vidonda vya tumbo, pressure haijulikani. Umeelewa bwana? Kwa hiyo mimi niseme wana Yanga, njooni kwa wingi. Hiyo siku ndo siku yetu.
Yanga Day.
That's Yanga Day, of course.
Haya, unasikia maneno ya Sebene haya?
Sebene nimemsikia. Unajua siku zote ukimwona mgonjwa anaomba maji ujue ndo anakaribia kufa. Yaani hapo bwana Sebene kashajua kabisa kifuatacho ni kifo, ndo maana anaomba maji mapema. Kwa sababu unapompiga mtu nyumbani kwako alafu ukajisifia mimi mtemi, huo ni uoga. Toka nje, nenda kampigie mtu nje, ndio utajisifia mimi kweli mtemi. Si tumetoka mechi tatu mikoani na watu wameona. Tumetoka Mtwara tumedraw, tumeenda Mwanza tumefungwa, tumeenda Shinyanga tumeshinda, na mpira bado safari ndefu, mechi ni nyingi sana. Yeye anaomba kucheza nyumbani kwa sababu hajiamini mpaka sasa hivi, na hali ya kiuchumi iko ovyo, ndio maana anaomba mfululizo. Hakujawahi kutokea duniani mtu kucheza mechi nne mfululizo nyumbani kwake, ni hapa Tanzania na kwa klabu moja ya Yanga. Na hilo litamkosti.
Patrick huyu anachokiongea akijui. Na rafiki yangu anaitwa Zamunda na timu inatoka Afrika Lyon. Kacheza mechi 4 nyumbani kwake. Muulize pointi ngapi? Na Zamunda yuko hapa. Amuulize Zamunda akacheza mechi 4 nyumbani kwake. Ana pointi ngapi?
Sasa we Mudi unapopigana na mtu mwingine usitafute mashahidi, we tetea la kwako Jumapili.
Ndio nakueleza. Ndio nakueleza. Wewe si unasema mimi nimecheza nyumbani?
Umeelewa? Zamunda akacheza nyumbani na African Lyon ana pointi ngapi?
Sasa wewe unatafuta mashahidi. Zamunda yeye anaijua timu yake kama vile maji ya mvua, sometime anatiririka, sometime anakaa sehemu moja. Wala tutafutane uchawi.
Kuna mtu anataka kuna kitu anataka kuuliza.
Naam. Mimi bwana naomba kumuuliza ndugu yangu hapa. Kama wewe wajina wangu, wewe ni shabiki wa Simba, mpenzi wa Simba, mwanachama wa Simba. Simba ina wachezaji wengi sana, tena wazuri wazuri. Kwa nini katika wachezaji wote, kwa nini mtoto wako wewe unamwita Kamusoko wakati kuna wachezaji kina Okwi, kuna Kagere, kuna Chama, kuna nani? Kwa nini hukuona kumwita jina ila unamwita Kamusoko wa Yanga?
Unajua, nikwambie kitu kimoja. Kwanza we ni mzazi na mimi ni mzazi. Unajua swala la mtoto kumwingilia, kumchagulia, hilo ni kosa kubwa sana. Kwanza unamharibu kiakili na pili unampoteza kisaikolojia. Watoto wengi wa Tanzania sasa hivi wamebadilika, kila mtu na mapenzi ndani ya nafsi yake. Mwanangu alitokea kupenda mchezaji ambaye alikuwa anaonesha uwezo uwanjani, Thabani Kamusoko. Mimi nilijitahidi, lakini kwa sababu ya mapenzi yake sikumlazimisha, nikamwacha, na mpaka leo bado analia kwa nini Kamusoko apati namba Yanga, lakini anasema hawezi kuwa Yanga. Hayo ni mapenzi yake na siwezi kumuingilia. Nyumba nzima sisi wote ni Simba kasoro yeye, na nitamwacha aendelee kuipenda Yanga kwa mapenzi yake, sitomuingilia. Yeye ni binadamu kama binadamu wengine.
Sawa ndugu yangu, nakusapoti. Hata mimi mwenyewe mtoto wangu nashangaa amepotea vipi, manake kila nikimbembeleza arudi Yanga ananiambia mimi Yanga hapana, no. Yeye ni Simba, Simba na yeye. Lakini namwambia kwamba jifundishe siku zote kwamba kuna kushinda, kuna kushindwa. Hii mechi ya juzi ilimpa matatizo sana. Umeona? Ilimpa matatizo sana. Nikamwambia jifundishe kisaikolojia, kuwa tayari kisaikolojia kwamba kuna lolote linaweza likatokea. Ukishinda furahi, lakini ujue kwamba na kuna kufungwa. Sasa wengi sana watu wa Simba wameshazoea ile kushinda, na haswa mwaka jana ile walikuwa wanashinda wanashinda wanashinda, umeona. Sasa lazima wajiweke tayari kisaikolojia. Narudia tena, hatutaki yatokee zaidi ya yaliyotokea Mwanza, umeona. Manake ile ya Mwanza ni fundisho kubwa, mtu anaanguka chooni huko si mchezo ujue, umeona. Vyoo vimevunjwa huko na hatujui hali yake vipi jamani, tujulisheni pia tujue hali ya Hasanoo. Ndugu yangu Hasanoo, naomba unijibu bwana, maanake chairman wetu yule, vipi hali yake mpaka sasa hivi?
Nani kwanza, nani unayemzungumzia?
Anamjua Hasanoo, chairman wake
Tajeni nani huyo? Tajeni nani?
Shahame, umeona.
Nashukuru ndugu yangu Hafidhi, ni kwamba kwa ujumla ile ni ajali imetokea. Kwa hivyo kama ni ajali nyingine za kawaida ambazo zipo katika mfumo na utaratibu wa kimaisha. Mwanachama wetu mwenzetu anaendelea vizuri, hajambo, yupo kwenye tiba hivi sasa, lakini hilo sio kigezo cha wewe kuibuka na ushindi. Subiri kesho kutwa siku ya Jumapili uone kikosi kilichokuwa bora, kikosi chenye uwezo kitakavyoweza kufanya vizuri na kuibuka na ushindi.
Hasanoo, katika watu wote waliokaa hapa najua wamesahau tu, lakini hili swali naona kama linapita kushoto kulia. Haji yuko wapi? Eneo lake hili mbona haonekani?
Ni kweli Haji hapa ni sehemu yake, na hivi humuoni ni kwamba yupo kwenye majukumu mengine ya kikazi, kwa sababu yeye ni mtumishi ndani ya klabu na yupo anawajibika na ajira ya kwake. Kwa hivyo hivi sasa kwa taarifa ambazo nipo nazo ni kwamba yupo katika kikao na uongozi wa bodi ambao unaendelea na majukumu yao kama kawaida. Unajua shughuli za mpira hazina muda maalumu, na viongozi wengi wa mpira hivi sasa ni watumishi katika maeneo tofauti tofauti, wengine wana makampuni yao, wengine wameajiriwa. Basi kwa ujumla ni kwamba baada ya muda wa kazi sasa ndo naingia muda wa kazi za mpira, kwa sababu kazi za mpira zipo kila siku, muda wote zipo. Kwa hivyo watu washatumikia mambo yao binafsi, sasa wameingia katika masuala ya furaha, manake ajira ya mpira au uongozi wa mpira hauna malipo. Sasa huwezi kukaa toka asubuhi mpaka jioni, watu wamekaa wameganda, wanasubiri pale pale ndani ya vilabu vyetu waone namna gani. Hapana. Kwa hivyo Haji yupo salama na anaendelea vizuri. Kwa hivyo Tusubiri siku hiyo, wanaohitaji kumuona watamuona, wanaohitaji jambo jingine lolote basi litakuwa na katika muda huo ambao Simba watakuwa katika furaha.
Kaisi, tumalizie, tuna muda mfupi hapa, takriban dakika 7 sasa zilizobakia.
Labda nirudi kwa jamaa wangu wa Fizi, kuna kitu alikiongea kwamba Yanga wanacheza nyumbani. Labda ambacho naweza kumwambia kwamba nchi hii Yanga kila sehemu ni nyumbani. Kwamba Yanga haijawahi kuwa ugenini katika taifa hili. Simba peke yake ndo akienda huko anasema iko ugenini, hapa iko nyumbani. Ambacho nataka nikwambie kwamba hii ni klabu ya wananchi. Yanga sehemu yoyote ni nyumbani. Kupangiwa hizi mechi ni kutokana na ratiba mmepanga wenyewe. Kama mliamini kwamba kile mlichokipanga baadaye kitakuwa sahihi, msisingizie kwamba kule ni ugenini, kwa sababu uwanja CCM Kirumba 80% ya mashabiki waliokuwa pale ilikuwa ni Simba. Kwa hiyo Simba na Yanga hawajawahi kuwa ugenini kwenye ardhi ya Tanzania. Ila hii ndo mara ya kwanza mtu wa Simba anasema kwamba kule alikuwa ugenini. Basi kwenye hilo labda ambalo nakutaka nikuweke wazi kwamba tarehe 30 wewe ndo mwenyeji.
Hilo sawa, nimekuelewa.
Tarehe 30 wewe ndo, ili kukudhihirishia kwamba wewe mgeni, siku hiyo ndo utakuwa mgeni haswa.
Nimekuelewa.
Sisi ndo tutakuwa wenyeji.
Napenda kuchukua fursa hii kukufahamisha kaka Isi, mnajua mazoea aliyozoea Yanga kwamba wanajiita timu ya wananchi. Iko kitu kwa sasa hivi katika utawala huu hakuna. Yanga ni timu kama timu nyingine, na viwanja vya ugenini vitatumika kama wewe mgeni. Litakalo kukuta, wewe unaenda msimu wa mvua, usije ukasingizia viatu kama vilivyotokea Rwanda. Au nakumbuka Rwanda ulisema na Rwanda kule kuna mashabiki wa Yanga, au kule nako ugenini. Lazima ukubali mpira nyumbani na ugenini. Tuache ushabiki, timu ya wananchi. Hakuna timu inayoshabikiwa na wanyama, timu zote za wananchi.
Mimi nimalizie kusema kwamba kinachotupa uhakika wa sisi Yanga kushinda, kwanza kitu cha muhimu ni kwanza wale makamanda wao wale wa Simba wamekimbia vita, wameanza kusambaratishana kuanzia benchi la ufundi hawaelewani, wameanza kupigana vita hawaelewani. Halafu angalia kamanda mkuu Hans Poppe anazungumza mafichoni, anapiganisha vita mafichoni, hayuko kwenye uwanja wa vita huko. Halafu huko anasema kwamba eti Yanga atafungwa. Uliwahi kuona kamanda wapi
Changia, naona unataka kumkata kauli mzee.
anazungumza?
Changia.
Yeah. Mimi ni John Peter. Ni huyu mzee mwenzangu huwa tunakuwa naye pale kwa sababu anatuzimia TV tu. Huwa Simba anapopiga mbili tu TV nazima. Sasa Simba imekuwa ni mbili mbili, tatizo lake ndio hilo. Sasa mzee mwenzangu sasa hivi anatembeza kopo. Kopo hakuna mahesabu. Sasa sijui itakuwaje. Maana wale jamaa wanaanguka anguka ovyo ovyo uwanjani hawatakula siku hiyo. Hakuna pesa pale. Kwa hiyo tunakuomba kwamba Simba ni mfalme wa pori na kwamba ataendelea kunguruma na ataendelea kukamata wanyama kama kawaida. Jiandae kufungasha magoli 2-0.
Naam, Sebene na Hassan kwa ku wind up kila mtu ametoa majigambo yake na bado majigambo yanaendelea mno. Bahati mbaya Bichao hajatokea hapa, nataka kuja leo kuwatembelea. Lakini kwa uhalisia mnavyopima mizani, maana nyie sio makocha, mimi sio kocha, wote ni watu ambao tunauangalia mpira. Kwa upande wa Yanga ambacho labda kinatoa tathmini ya kwamba Yanga inaweza ikafanya vizuri kwa mahesabu ya kwenye karatasi ni kipi?
Hilo liko wazi. Kinachotoa tathmini kwa upande wa makaratasi, kwanza tumejionea namna ambavyo usajili wa Yanga namna ambavyo walivyofanya. Kajisemea Kaisi hapa, Yanga hawajasajili majina, Yanga wamesajili wachezaji, na kudhihirisha hilo tumeona Yanga namna wanavyocheza, staili yao wanavyocheza, namna wanavyo approach mechi, namna wanavyomaliza mechi, na wamekwenda wakiimarika kadri muda unavyokwenda. Lakini mwisho wa yote yaliyopita yote ni maneno. Mpira ni mchezo wa furaha. Mwisho wa siku Jumapili tarehe 30 itafika. Naamini utakuwa mpira mzuri, mpira utakaoburudisha watu, na atakayecheza vizuri ambaye ni Yanga sasa atapata ushindi.
Hasano?
Mimi kwa ujumla niseme wazi kabisa kwamba niwaombe wanasimba wote nchi nzima ambao watakuwa wamepata muda na nafasi wajitokeze kwa wingi pale uwanja mkuu wa Taifa, waende wakatazame mpira, wasisikilize maneno ambayo yanazungumzwa sasa hivi mitaani kwamba maelewano ya makocha hayapo. Makocha wako pamoja na wanafanya kazi pamoja, na kila mtu ana utaratibu wake na mpangilio wake na majukumu ambayo amekabidhiwa kwa mujibu wa mkataba wa kwake ndani ya klabu. Makocha wetu wapo ndani ya mkataba na wanaendelea shughuli zao kama kawaida, na siku hiyo ndio itadhihirisha kwamba hawa wako pamoja au wako njia tofauti. Kwa hivyo wanasimba waondoe hofu hizo, wafike kwa wingi kama vile ambavyo waliweza kuujaza uwanja siku ya Simba Day, basi na kesho kutwa tarehe 30 pia waende wakaujaze uwanja.
Simba siku hiyo itakuwa mwenyeji. Ni kweli kwamba Simba na Yanga ni timu mwenyeji katika nchi hii. Hakuna mahala ambapo wao watakuwa ni wageni, lakini upo mfumo wa kiutaratibu kikanuni kwamba timu hii leo iko ugenini na timu hii iko mwenyeji. Kwa hivyo sisi tutakuwa wenyeji na hatuna hofu. Suala la kwamba sijui nani na nani, hatuzungumzii majina, tunazungumzia timu kwa ujumla kama ilivyo. Kikosi kiko imara, kimesajiliwa vizuri, kina majina makubwa, kina wachezaji ambao wamebobea, wana uzoefu mkubwa. Simba ni waombe nchi nzima, jitokezeni kwa wingi. Msisikilize maneno ya propaganda na parapacha ambazo zinazungumzwa mitaani. Hawa ndugu zetu tumewapa muda wakae vizuri, waweze kushinda hizi mechi ambazo zimewatangulia. Wamecheza na timu ambazo kweli ziko ligi kuu, lakini timu zenyewe zote zinajulikana zipo katika usawa gani. Kwa hivyo wana Simba, huu ndio muda wenu wa kutoka vifua mbele. Mwenye tai yake, mwenye koti lake, mwenye tracksuit ya kwake, kila mtu atoke kisimba Simba siku hiyo ya tarehe 30. Twendeni uwanja mkuu wa Taifa tukamgaragaze Chura na wenzake wote. Simba oye, Simba ushindi, Simba bingwa. Asante sana.
Haya, sawa, lakini kuna moja ambalo nadhani mimi nanyanyuka hapa, Sebene na Hasanoo mjalizungumzia na wote waliopitia hapa. Timu hizi zinajulikana, kuna kamati ya ufundi ya ufundi. Safari mbona Sebene, ufundi wapi mwaka huu?
Ufundi wako mafundi wanafanya ufundi huko. Na mambo ya ufundi bwana huwa kimya kimya. Mambo ya ufundi hayawi hadharani hapa. Kwa sababu tukiamua kuyaweka hadharani hapa itakuwa hatari bwana. Na ukisikia mambo ya ufundi yako hadharani au sio? Umeelewa ndugu yangu? Mambo ya ufundi yanakuwa yako ni asiri, mambo ya ndani kabisa hayo.
Do.
Ndio. Sasa ukisikia ya hadharani ujue hizo kanjanja ndio hizi tunazozisikia, sijui Zanzibar, sijui wapi wapi. Sisi hayo mambo hatuna.
Kwa ujumla ni kwamba sisi hatuko mafichoni. Sisi tuko hapa hapa Dar es Salaam, tumeweka kambi yetu hapa hapa, na kama unavyozungumzia kwamba swala la ufundi liko vipi, ni kuambie tu pamoja na wapenzi wa mpira, mambo ya ufundi yapo, kamati zetu za ufundi zipo. Hii ni mila na desturi na hatutoacha. Kwa hivyo ni watoe hofu kwamba kamati zetu za ufundi ndani ya Simba zimesimama imara na zinashughulika. Asije mtoto akapita mbele, anaweza akapatwa na kimbunga ambacho hajawahi kukitarajia.
Haya bwana. Naona si mimi nataka kuondoka, lakini Hasanoo, mimi nataka kuondoka na si tumalize hapa, lakini nafahamu kama tutarejea wakati ya El Clasico, ile dabi ya kule Spain, Real Madrid na Barcelona.
Ndio. Ndio. Na Barcelona.
Fahamu wapo watu hapa wanazungumza mpira ule na sisi tunaurusha mpira ule na kutangaza kwa lugha ya Kiswahili. Lakini Dona, tuhakikishie basi KT mwisho kuondoka saa ngapi?
Hii kitu inajulikana. KT kama mnavyoiona ipo wazi mpaka saa 7 usiku, saa 8. Hii ni klabu ya chai ambayo nasisitiza kwamba ni klabu ya chai ambaye wanachama wake ni waungwana. Wanakuja wanakunywa chai, wanabadilishana mawazo. Kwa hiyo ndugu zanguni, kwa mtu anajisikia ana kiu, saa 6:30, saa 7 anakuja anapata chai yake, anakwenda zake nyumbani. Na sisi tutakuwepo hapa. Ila tu nihitimishe kwa kusema kwamba Simba na Yanga si maadui. Simba na Yanga ni watani wa jadi. Simba na Yanga tunazikana. Simba na Yanga tunashirikiana kwa pamoja. Niwaombe ndugu zangu wanachama na wapenzi wa Yanga na Simba, tuwe na moyo wa utulivu kwa matokeo yoyote atakayotokea Jumapili, na yeyote atakayefungwa ni sehemu ya mchezo. Tuwe watulivu, twende uwanja wa Taifa kwa wingi, tushuhudie mechi yetu. Atakayeumia kaumia, atakayepona kapona, na tutoke kwa amani na salama na turudi majumbani.
Nawatakia kila la heri wote, tujumuike uwanja mkuu wa Taifa siku ya Jumapili tukaone kiama Yanga anavyokufa. Asanteni.
Naam, wanamalizia hivyo, lakini na mimi inabidi nimalize niondoke hapa. Kuna watu wameitwa hamjaweza kuwaona, lakini kama ulivyofahamu huu ndio utani wa Simba na Yanga, watani wa jadi wanapokutana, lakini ufahamu kwamba hili ni eneo ambao wastaarabu wanakutana kwa nyakati tofauti ili kuweza kupeana mawazo na kuhabarishana kuhusiana na vitu mbalimbali, lakini sehemu ya michezo ni sehemu kubwa zaidi kuliko vile ambavyo watu wanavyoitazamia. Lakini nani atakuwa mshindi, nani ataondoka kifua mbele, atufahamu. Ila kikubwa Shah Hussein pamoja na wengine ambao mko hapa ni kwamba hapa ndio tutapomalizia. Huyu ndio Mudi Sebene na huyu ndio Hasanoo. Lakini je, nani kati yao atakuwa ana tabasamu kama anavyotabasamu hivi sasa baada ya mchezo huo wa Jumapili tarehe 30, Sebene au Hasanoo? Hayo tutayafahamu siku nyingine. Hii ni Wednesday Night Live. Mpaka siku nyingine, nawatakia utazamaji mwema wa vipindi vya Azam TV.